إنما الأعمال بالنيات.
Kama ilivyo katika ibada ya mfungo wa Ramadhani na Eidul Fitri, huwa kunakuwa na mgogoro wa kifikhi. Migogoro hiyo huwa inapanda kwa kiasi fulani mpaka inafikia watu kukodoleana macho, kulaumiana, kutukanana hadi kutishiana maisha. Ukikumbuka katika mfungo wa Ramadhani hapa kwetu Tanzania, watu wamekodoleana macho, watu wakalaumu kwamba wananyang'anywa hadhi yao na nafasi yao ya kutangaza mwezi, mpaka wakaenda kwenye kusema maneno makubwa ya hatari ya kusema kwamba hawa wanaofunga kabla ya mwezi unaotangazwa hapa nchini, hao ni magaidi, hao ni kadha. Yakasema maneno mengi ya uzushi mabaya ya uchochezi, kwa sababu tu ya hili la mtofautiano wa misimamo wa miandamo ya mwezi. Kwa sababu ninyi ni talabatul ilmi, mnakutana na mitihani mingi, watu wakiuliza huko maswali mengi yakiletwa kwenu kwa mujibu wa masala haya ya watu kutofautiana kufunga na kufungua na kuswali Idi. Nimependa niwape dondoo chache za kiilmu ambazo zinategemewa na upande wa pili wanaoshikilia msimamo wa mwezi mmoja mwandamo mmoja kwa walimwengu wote. Nasema kwamba miongoni mwa mitihani ambayo umma wa Kiislamu umepewa, umetahiniwa nao, ni mtihani wa watu kukhtalifiana siku ya kufunga na siku za kufungua. Ni mtihani mzito sana, mgumu sana, na sidhani kwamba ikhtilafu hii kuna siku itakuja kumalizika. Sidhani. Mwenyezi Mungu anao uwezo wa kuja kuiondoa ikhtilafu hii kwa nguvu zake, lakini sidhani kwamba kuna uwezekano wa ikhtilafu hii itakuja kumalizikaga. Watu wataenda, wataishi na ikhtilafu itabakia kama ilivyo. Katika darsa hii napenda niwapeni dondoo za kiilmu na hoja za kwamba kwa nini tunafunga na kwa nini huwa tunafungua kabla ya mwezi kutangazwa hapa kwetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoa agizo, ametoa amri kwa umma wake ya kwamba tusifunge, tusifungue ila kwa kuonekana kwa mwezi. Amri hiyo aliitoa, tunaipata katika hadithi mashuhuri sana inayosema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuonekana mwezi na fungueni kwa kuonekana mwezi. Hapa katika tafsiri ya Kiswahili ya kwamba sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, kuna tafsiri zingine zinababaisha, hazikunyooka, zinatatiza watu wenye muono wa kawaida. Tafsiri ya kusema Fungeni kwa kuuona mwezi na fungueni kwa kuuona. Hii tafsiri haiko sawa. Tafsiri iliyo sawa ni kwamba fungeni kwa kuonekana, fungeni kwa kuonekanwa, kuonekana au kuonekanwa, na fungueni kwa kuonekana au kuonekanwa mwezi. Ukishauona wewe ndio umeonekana hivyo eti. Akiuona mwingine akatangaza kwamba nimeona, ndio umeonekana hivyo eti. Sio suala la kwamba funga kwa kuuona, lazima uone. Kipofu haoni. Kwa hiyo kwake saumu sio wajibu. Tafsiri hiyo nataka ieleweke, inyoke vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema sumu liruyatihi, fungeni kwa kuonekana mwezi na fungueni kwa kuonekana mwezi. Neno ru'ya, liruyatihi, neno ru'ya katika lugha ina maana matatu. Kuna ru'ya inayoitwa ru'ya basaria, ru'ya yenye kunasibishwa na macho. Unasema raaitu kadha bimaana absartu. Na kuna ru'ya ilmiya, kuna ru'ya yenye kunasibishwa na elimu, kujua. Unaposema raaitu kadha, kwa maana kwamba alimtu kadha. Ndio hata katika mijadala, katika vikao, mtu anaposema mimi rai yangu, uoni wangu, sio anakusudia uoni wa macho, anakusudia uoni wa nini? Wa kiilmu. Kwa ru'ya ilmiya. Alafu kuna ru'ya manamia, usingizini, inasibishwa na usingizi. Umelala usingizi ukaona maono yako, hiyo inaitwa nayo ni nini? Ru'ya, ru'ya manamia. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, anazikusudia zile ruya mbili za mwanzo, ruya basaria na ruya ilmiya, kwa maana kwamba sumu idha absartum, sumu idha alimtum. Fungeni mkiona kwa macho yenu, fungeni. Fungeni mkisikia kupitia masikio yenu, kwamba mmejua kwamba mwezi umeandama kwa kupitia masikio, fungeni. Kwa hizi ruya mbili za mwanzo, ruya basaria na ruya ilmia, ndizo alizozikusudia Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi hii aliposema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Ndio maana mwisho wa hadithi akamaliza akasema fa in ghumma alaykum fa akmilu liddata 30 yawman, ikiwa kumekingama jambo la kukufanyeni ninyi msiuone mwezi kwa kiwingu au vumbi, ikawa msiuone mwezi, hamkuona wala hamkusikia, hamkuona kwa macho yenu wala hamkusikia mwandamo kutoka maeneo mengine, fa akmilu liddata 30 yawman, kamilisheni idadi ya Shaabani kwa siku 30. Mtume sallallahu alayhi wasallama alifunga na akaamrisha kufunga, pamoja na kwamba yeye hakuona na watu wa pale alipokuwa hawakuona mwezi, lakini alifunga na akaamrisha kufunga kwa ushuhuda wa kuonekana kwa mwezi ulioletwa na badui mmoja. Imamu Tirmidhi na Abu Daud wanasimulia hadithi kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema Ibn Abbas, jaa arabiyun ila nabii sallallahu alayhi wasallama, alikuja badui mmoja. Badui ni mkazi wa mbugani, mashambani. Huyu Arabi alikuja kwa Mtume Madina, akaja akasema, inni, kwa kweli mimi, raaitu alhilala, nimeuona mwezi wa mwandamo wa Ramadhani. Mtume akamuuliza, atashhadu an la ilaha illa Allah. Ina maana Mtume alikuwa hamjui. Mtume akamtaka kuhakikisha kwamba yeye ni Muislamu. Akamuuliza akamwambia, atashhadu an la ilaha illa Allah, atashhadu anna Muhammadan rasulullah. Unashuhudia an la ilaha illa Allah, unashuhudia anna Muhammadan rasulullah. Yule badui akajibu akasema, naam, nashuhudia an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Aliposema hivyo Arabiyu naam, Mtume akasema kumwambia Bilal, akamwambia, ya Bilal udnu fi nnasi, adhin fi nnas, ya Bilal adhin fi nnasi an yasumu ghadan. E Bilali, we nenda katangaze kwa watu, watangazie kwamba kesho wafunge Ramadhani shaandama. Ina maana Mtume anaamrisha, anatoa agizo la kutangaziwa watu wafanyeje, wafunge, kwa taarifa iliyokuja kutoka kwa mtu mwingine kutoka eneo jingine tofauti na pale Madina. Hapa sasa linakuja swali kwa mujibu wa maudhui tulionayo. Hivi tukadirie ya kwamba Mtume yuko hai leo hii, yuko pale Madina, na teknolojia tulionayo, aletewe taarifa kama hii, kisha atoe agizo kwa Bilali kwamba Bilal, tangaza watu kesho wafunge. Bilali aondoke mguu mosi mguu pili, aingie studio. Walio mashariki ya dunia, magharibi ya dunia, wamuona Bilal yuko studio, wamsikia Bilal yuko studio, anatoa tangazo kwamba Mtume kaamrisha kwamba kesho fungeni. Mtakataa mseme hatufungi kwa sababu ile ni nchi nyingine, kuna ikhtilafu al-matali, itakuwa ni mantiki. Mantiki ya kiimani hayatakubali, lazima watu watafunga. Kwa nini hii leo watu wazoe zogo kubwa mpaka tuvalishane nembo za ugaidi kwa sababu tu upande mwingine wamekataa kusikiliza na kutii hoja ya upande mwingine? Mimi nashangaga sana mtu unaposhindwa kujenga hoja yako, mtu unaposhindwa kutetea hoja yako, alafu ukakimbilia polisi. Huu ni udhaifu mkubwa sana. Jenga hoja, tetea hoja yako kwa hoja, vunja hoja ya hasimu wako kwa hoja, usikimbilie polisi. Kukimbilia polisi ni udhaifu mkubwa sana. Umeshindwa kutetea hoja yako, umeshindwa kuvunja hoja ya hasimu wako. Na kwa nini wewe uwe na hasira kwa sababu mtu amekataa kukutii, kufuata hoja yako, amekataa kukubali diana na hoja yako, wewe ubebe mfundo moyoni, ukimbie kwenda kushtaki ili achukulie hatua za kisheria, kana kwamba akavunja hatua za nchi nini, akavunja sheria za nchi kwa sababu amekataa kukusikiliza wewe katika hoja zako. Wewe umeshindwa kuvunja hoja yake, umeshindwa kutetea hoja yako, kisha unakimbilia kwenda kushtaki na kuzua uongo. Jambo linashangaza kama halisikitishi. Hoja nyingine, Imam Ahmad na Imamu Nasai wanasimulia hadithi kutoka kwa Abi Huraira Radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, Abu Huraira radiyallahu anhu anasema, lama hadara Ramadhan, ilipohudhuria Ramadhan, Mtume alisimama akasema, kutoa kalima ya uamsho, kalima ya pongezi kwa umma. Akasema, qad jaakum shahrun mubarakun, mmejiliwa na mwezi wenye baraka. Iftarada Allahu alaykum siyamahu, Mwenyezi Mungu kafaradhisha kufunga saumu ya mwezi huu. Tuftahu fihi abwabul janna, katika mwezi huu milango ya pepo hufunguliwa. Watughlaqu fihi abwabul jahim, katika mwezi huu milango ya jahannam hufungwa. Watughallu fihi shayatin, katika mwezi huu mashetani hutiwa pingu. Fihi lailatun khairun min alfi shahr, ndani ya mwezi huu panapatikana usiku ambao ibada ifanyikayo katika usiku huo ni bora kuliko ibada ifanyikayo katika miezi 1000 ambayo haina usiku kama huo. Akiwa anakusudia usiku gani? Usiku wa Lailatul Qadri. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Katika hadithi hii hoja inakuja kwamba hal ighlaqul jahimu yakunu tab'an liikhtilafi almatali', hiyo milango ya jahannam ufungwaji wake kama hadithi ilivyotuambia katika Ramadhani milango ya jahannam hufungwa. Hivyo milango ya jahannam kufungwa kwake kunazingatia ikhtilafi za matali, kunazingatia tofauti za mipaka ya kijiografia tuliochorewa na wakoloni, kwamba watu wa maeneo fulani washaandama mwezi, mahala fulani mwezi wao haujaandama, hivyo jahannam upande fulani imefungwa, upande fulani haijafunguliwa, haijafungwa. Hoja nyingine, wa hal ghallu shayatin tabu liikhtilafi almatali, kufungwa mashetani kufungwa, kutiwa pingu, nako pia kunazingatia ikhtilafu almatali. Kufunguliwa milango ya pepo, hadithi inasema tuftahu fiha abwabul jinan, hufunguliwa katika usiku huo milango ya pepo. Milango ya pepo haifunguliwi kwa mujibu au inafunguliwa kwa mujibu wa ikhtilafu almatali, kwamba watu wa eneo fulani Ramadhani kwao haijaandama, pepo kwao haijafunguliwa, na watu fulani Ramadhani kwao ishaandama, pepo kwao inafunguliwa, kwa kufuata tofauti za mipaka na ikhtilafu al-matali, mipaka tuliyowekewa na wakoloni. Hiyo pepo inafungwa na kufunguliwa kuzingatia mipaka hiyo na ikhtilafu al-matali. Au Lailatul Qadri, Lailatul Qadri inakuja kwa kuzingatia hiyo mipaka na hizo ikhtilafu al-matali. Lailatul Qadri kwa watu fulani ni siku nyingine na kwa watu fulani ni siku nyingine. Ingekuwa hivyo Lailatul Qadri zingekuwa zaidi ya moja, na zingekuwa ni nyingi zaidi ya moja, Qur'ani ingesemaje? Inna anzalnahu fi layalil qadri. Isingesema fi kwa umoja, ingesema kwa uwingi au kwa uwili, lakini ikasema kwa umoja. Ule usiku iliyoteremka Qur'an, Lailatul Qadri ambayo ndio Qur'an iliteremka, ina maana kwa wale watu wenye kuzingatia matali kwao Qur'ani haikuteremka katika Lailatul Qadri, kwa sababu usiku huo wa Lailatul Qadri kule huko haukuwa ni usiku wa Lailatul Qadri. Hoja nyingine, Qur'ani inasema katika suratu Yasin, walqamara qaddarnahu manazil hatta aada kalurjuni alqadim, mwezi Tumeukadiria, tumeupangia manazil, vituo. Unazunguka katika vituo hivyo, unaanza ni mchanga mpaka unakomaa, unarudi tena unakuwa ni mchanga mpaka unakuwa mwembamba kama vile tagaa la mtende lililopinda, lililokauka. Imamu Qurtubi katika tafsiri yake akitafsiri aya hii manazil ni nini, akasema wal manazilu 28 manzilan, manazil vituo hivyo viko 28. Yanzilu alqamaru fi kulli lailatin, yanzilu alqamaru kulla lailatin minha bimanzilin, mwezi hutua kila usiku katika kituo kimoja. Usiku ukishamalizika mwezi unahama unaenda kituo kingine. Wahia, akawa anavitaja na vituo hivyo ni kama ifuatavyo: Ashartan, Albatin, Athuriya, Addabaran, Alhaqa, Alhan'a, Aldhiraa, Alnathra, Altarfu, Aljabha, Alkharatan, Alsharfa, Alawau, Alsimak, Alghafr, Alzubaniyan, Aliklil, Alqalb, Alshula, Alnaaim, Albulda, Saadu Aldhabih, Saadu Albula, Saadu Alsuud, Saadu Alikhbiya, Alfaru Almuqaddam, Alfaru Almuakhar, Batnu Alhut. Akavitaja hivyo. Hivyo ni vituo 28 ambavyo mwezi huzunguka kwenye vituo hivyo, viko 28. Kila siku mwezi unakuwa katika kituo chake. Alafu akasema fa idha swara alqamaru fi akhiriha, mwezi unapokuwa katika kituo chake kile cha mwisho, ada ila awwaliha, hurudi tena kwenye kile kituo cha kwanza. Fayaqta'u alfalaku fi 28 laila, hivyo mwezi katika mzunguko wake hukata masafa ya muhimili wake kwa muda 20, kwa muda wa nyusiku 28. Thumma yastasir, baada ya kumaliza siku 28 hujificha mwezi. Thumma yatla, ukishajificha unasafiri kwenda kwenye kituo cha kwanza, kisha unachomoza hilalan, ukiwa ni mwezi mchanga. Fayaudu fi qat'i alfalaki ala almanazil, kisha unarudi tena kuanza upya kukata masafa ya muhimili wake kufuata vituo vyake kwa siku 28 tena. Hoja iliyoko hapo sasa, ili mwezi uwe mwezi wa nchi nyingine uwe katika kituo cha kwanza, lakini mwezi wa nchi nyingine uko kituo cha pili, kutahitaji kuwe na miezi mingapi? Kuwe na miezi. Na mara nyingine pana ikhtalifiano, watu wanakhtalifiana matali mpaka inakuwa siku tatu, ili kituo kingine kiwe mwezi wa nchi nyingine uwe kituo cha tatu, wa nchi nyingine kituo cha pili, wa nchi nyingine kituo cha kwanza. Panahitaji kuwe na miezi mitatu. Lau ingekuwa hivyo, Qur'ani ingetamka hivi, isingesema walqamara, ingesema walqamaraini, au angesema walaqmara qaddarnaha manazil, lakini la, kasema walqamar kwa kuzingatia kwamba sayari yetu hii ina mwezi mmoja, ingawa kuna sayari zingine zina miezi zaidi ya mmoja. Sisi sayari yetu ina mwezi mmoja, kila siku mwezi unakuwa kwenye kituo kimoja, wala hakitalifiani.
Sio, mnanielewa? Ndio maana tunasemaje, hatuzingatii ikhtilafi almatali. Kama haujaonekana hapa kwa sababu fulani, sehemu nyingine umeonekana. Usisubiri mpaka uonekane eneo lako tu, hiyo ni taasub. Udhuru waliokuwa nao wale leo hauko udhuru huo. Hoja ya nne kwa ufupi, jumhurul ulama. Tunaposema jumhurul ulama tunakusudia nini? Wanachuoni walio wengi, Hanafia, Malikia, Hanabila na baadhi Shafiia. Msimamo wao ni kwamba la ibrata biikhtilafi almatali, kutofautiana kwa miandamo hilo halizingatiwi katika kuthibitisha kufunga au kufungua. La ibra. Fa idha raa alhilalu ahlu baladin, wakiuona mwezi watu wa nchi fulani, watu wa mji fulani, wajaba saumu ala baqiyati albiladi, kuona kwao wale kutawajibisha na wale wengine pia nao wafunge, kwa sababu hawa wameshaona. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, tunasema kwamba hakuna mazingatio la kutofautiana watu miandamo kwa sababu ya neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, sumu liruyatihi, fungeni kwa kuonekana mwezi, wa aftiru liruyatihi. Wa huwa, wakasema wa huwa, na haya maneno sumu liruyatihi, aftiru liruyatihi, khitabun amun, ni usemesho, ni adresi ya kwa wote, ni agizo kwa umma wote, lijamii lumma, ni agizo la Mtume kwa umma wote popote pale walipo. Faman raahu minhum fi ayi makanin kana dhalika ru'yatun lahum jami'an, yeyote atakayeona mwezi, wowote atakaoona mwezi katika eneo lolote, inakuwa kuona kwao wale au kuona kwake yule ni kuona kwa wote popote pale walipo. Fi ayi makanin ru'yatun lahum jami'an, ndio msimamo wa nani? Jumhurul ulama. Sasa kama huyu atafata rai ya jumhurul ulama, wewe ukafata rai ya aqalliya, wewe unayefuata rai ya aqalliya ukapata mfundo rohoni, ukakimbia kwenda kushtaki kwamba huyu kwa nini anafata rayu ljumhuri akaacha kufuata rayu alaqalliya. Hai mamlaka unayapata wapi? Kwa nini una nafsi ndogo hivyo? Usiwe na moyo wa kuvumilia. Siku zote katika kwa watu wote, wengi wengi wape. Wengi wanasema la ibra. Kwa nini wewe usiwape walio wengi? Si mnanielewa jamani? Aiwa. Hoja nyingine, qararu majma' al-fiqh al-islami, maazimio ya mikutano ya wanawachuoni wa fiqh wa Kiislamu ambao hufanya mikutano kila baada ya kipindi fulani, wanafanya mikutano katika nchi mbalimbali. Mwaka huu umefanyika mahala fulani, kipindi kikija kingine nafanyika nchi nyingine, kipindi kikija kingine kinafanyika nchi nyingine, kipindi kikija kingine. Yani wanahudhuria wataalamu wa elimu za Kiislamu kutoka sehemu zote duniani, wanahudhuria sehemu hiyo. Nina kitabu hapa kinaitwa Qararatu wa Tawsiyatu Majma'ul Fiqh al-Islami, maazimio na tausiyati za mikutano ya fiqh ya Kiislamu duniani. Hapa katika hiki kitabu anasema hapa qarar rakam 18, azimio namba 14, bishan tauhidi bidayati shuhuri alqamariya, kuhusiana na jambo la kufanya miandamo ya miezi iwe ni mimoja. Inasema inna majlisa Majma' al-Fiqh al-Islami ad-Duwali, hakika kikao cha mkutano wa fiqhi za Kiislamu wa kimataifa, Uliofanyika katika daura ya mkutano wake wa tatu huko mjini Amman, makao makuu ya nchi ya Jordan, kuanzia tarehe 8 hadi 13 ya mfungo 5 mwaka 1407, sawa na tarehe 11 hadi 16 ya mwezi Oktoba mwaka 1986. Anasema baada istiradihi fi qadiyati tauhidi bidayati shuhuri alqamariya, baada ya kuhudhurisha kwake kadhia la kufanya miandamo ya mwezi iwe ni mimoja, walidurusu masala mawili. Alula, masala ya kwanza, mada taathiri ikhtilafi almatali ala tauhidi bidayati shuhur, upeo wa kuathirika kwa miandamo ya mwezi, miandamo ya mwezi katika kufanya mianzo ya kila mwezi iwe ni tarehe moja kote duniani, athari yake ikoje? Masala ya pili, hukumu ya kuthibitisha mianzo ya mwezi wa miandamo kwa hesabu ya kuangalia hesabu ya nini? Ya unajimu. Watu waangalie, watu wanajimu waangalie mahesabu ya mwezi unaandama kama vile wanavyofanya watabiri wa hali ya hewa. Masala mawili haya, hili lina athari gani katika watu kufunga na kufungua, kufuata kuthibitisha ibadat kwa kuangalia hesabu? Inasema wa baada istimaihi ila darasati almuqaddamati min al-a'da, kikao baada ya kusikiliza masomo yaliyoletwa kutoka kwa wanachama walkhubara na wataalamu waliohudhuria kwenye kikao hicho, hadhihi almas'ala, masomo yaliyoletwa kuhusiana na suala hili, qarrara ma yali, baada ya kusikiliza hoja za wataalamu zilizosemwa kuhusu masala haya, qarrara ma yali, mkutano ukaazimia yafuatayo. Awalan, azimio la kwanza, idha thabata ru'ya fi baladin, ni kwamba kuonekana kwa mwezi kukithibitika katika mji wowote, wajaba ala almuslimin, ni wajibu kwa Waislamu wote aliltizama biha, kulazimiana na kuonekana huko, wala ibrata liikhtilafi almatali, wala hakuna mazingatio watu kutofautiana katika miandamo yao, hakuna mazingatio. Liumumi, tumesimamia hilo, liumumi alkhitab bilamri bisawmi waliftar, kwa sababu ya kuenea kwa amri ya Mtume alipotoa amri kwamba fungeni. Hiyo ni amri ya Mtume. Amri hiyo inamlenga nani? Watu wa eneo maalum? Hapana, bali ni nani? Muislamu yoyote popote pale alipo. Hii amri ni amrin amun bil amri bisawmi, alafu amri ya kufungua pia ni amri nini? Amru amu. Mtume anaposema sumu aftiru, hakuwa anawalenga watu maalum, anawalenga wote waliofuata mila yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akasema la ibrata liikhtilafi almatali'i, hakuna mazingatio kukhtalifiana miandamo ya miezi kwa kuzingatia nini? Ujumla wa amri na agizo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thaniyan, ukaazimia jambo la pili lifuatalo kwamba yajibu al-i'timadu ala ru'ya, katika kuthibitisha kuandama mwezi wa kufunga au kufungua ni wajibu kutegemea nini? Kuona, si mahesabu. Wayustaanu bilhisab, huko kuona kwa macho watu watafute msaada wa mahesabu ya miandamo alfalaki, ya mihimili ya nyota, walmarasid, na vituo vya kuwinda, miandamo ya miezi na sayari zingine. Wana marasid, na marasid wenzetu kule wana marasid, vituo vya kuwinda miandamo. Muraata lil ahadith nabawiyati, tumefanya hivyo kwa ajili ya kuchunga hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal haqaiq alilmiyati, na kukusanyika pamoja na nini? Haqaiq za kiilmu za kisayansi. Hiyo ni karari hiyo. Hicho kitabu hiki ukienda kwenye nini, kwenye karar nyingine ambako kuliletwa maswali ambayo yanagonga ulimwengu wa Kiislamu.
Wataalamu wakayajadili na kuyanakish. Suali kuliletwa suali, anasema as-sual athalith wal 20, maswali yaliletwa huko, swali la 23 linasema hivi, waliulizwa wana kikao ambao ni wataalamu wa ulimwengu mzima wamehudhuria, wakubwa wakubwa. Linasema swali lenyewe, fi kathirin min alwilayat alamrikiya wa kadhalika alaqtar alurubbiya, katika wilaya nyingi za Amerika, katika state nyingi za nchi ya Amerika na vile vile majimbo mbalimbali za nchi za Europe, tasubu au ta'tadhiru ru'yatu hilal Ramadhan, inakuwa ni vigumu kuona mwezi wa Ramadhani ulivyoandama au kuona mwezi wa Shawwal ulivyoandama kwa mujibu wa mazingira ya kijiography na hali ya hewa, inakuwa ni vigumu kuona, ni vigumu sana. Wataqaddumu alilmi almawjud, swali akasema wataqaddumu alilmi almawjud, maendeleo ya kisayansi yaliyoko fi kathiri min hadhihi albuldan, yaliyoko katika miji mingi hii, yumkinu min maarifati wiladati alhilal, maendeleo ya kisayansi hayo yamkinisha, yawezekanisha kuonekana kuzaliwa kwa mwezi mchanga, mwezi mpya, bishaklin daqiqin bitariqi alhisab, kwa njia nzuri, kwa njia ya hisabu inawezekana. Fahal yajuzu i'timadu alhisab fi hadhihi albuldan, je, yajuzu kuandama kufunga na kufungua kwa kutegemea mambo ya hesabu, kuangalia manazili ya nyota katika miji hii? Kama kuonekana mwezi ni kugumu, je, itafaa Waislamu walio katika maeneo haya wafunge na kufungua kuangalia mambo ya hesabu ya nyota? Wa hal tajuzu alisti'anatu bilmarasid wa qabuli qawli alkuffar, je, inajuzu kuomba kutaka msaada katika kuthibitisha kuandama au kutoandama, kuangalia nini vituo vya kunyemelea na kuvizia miandamo ya miezi, wa qabuli qawli alkuffar, kisha ukakubali kauli ya makafiri almushrifin, makafiri ambao yaani watu ambao sio Waislamu ambao wanasimamia vituo hivyo, alaiha ilman anna alghalib, hivyo ni kwa kutambua kwamba aghlab ala dhanni sidqi kaulihim, aghlab ya dhana ni kwamba hawa wanaosimamia hivi vituo wakitoa habari kwamba mwezi hautaonekana au mwezi utaonekana, shona, aghlab ya kauli ni kwamba wanachokisema huwa ni cha kweli. Je, kwa msimamo huo tukubaliane na tufunge na kufungua kwa taarifa zao hao ambao sio Waislamu? Akaendelea kusema, swali likaendelea kusema, wa mima yajdur bilmulahadhati anna itibaa almuslimina fi Amrika wa Uruba li ba'd albuldan, ambalo yafaa kulisema na kulizingatia hapa katika hili swali ni kwamba kufuata kwa Waislamu walioko Amerika au walioko katika nchi zingine huko Europe, libaadhi albuldan, wao Waislamu wa maeneo hayo wanafuata baadhi ya nchi za Kiislamu almashriqia, nchi za mashariki ya kati, fi siyamiha au iftariha, katika kufunga kwao na kufungua kwao. Wao wako Amerika, lakini wanafuata nini? Nchi zilizoko mashariki ya kati, kufungua na kufungua. Qad athara bainahum ikhtilafatin kathira, hii misimamo imeleta makindano baina yao makubwa. Ghaliban ma tadhhab bi ahami fawaid al-a'yad, mara nyingi makindano haya yanafanyaje? Yanawaondoshia wao kupata faida za sikukuu. Watuthiru mushkilatin shibha daima, na inaleta misukosuko na migongano ambayo inafanana kwamba ni ya kudumu, haiishi. Wa fil akhdhi bil hisab ma qad yuqdi, wa fil akhdhi bil hisab, na katika hukumu ya watu kuandamisha mwezi au kutoandamisha mwezi kwa kuzingatia mahesabu ya mambo ya falaki, ma qad yufdi ala hadha fi nadhari alba'di au yakad, ambayo inafikia watu wanataka kulazimisha kwamba lazima, inakaribia kulazimika kwamba lazima tufunge au kufungua kwa kuzingatia nini? Hesabu. Hili swali ni vipi? Hebu tusaidiane kule mkutano wa fiqh ya Kiislamu, tusaidieni. Aljawab, yajibu al-i'timadu ala ar-ru'ya. Jawabu anasema hivyo, ni wajibu kuandama mwezi utegemewe ruya ya kawaida. Wayustaanu bilhisab, hiyo ruya ya kawaida isaidiane na mambo ya hisabu, walmarasid, Na vituo vya kunyemelea maandamo ya miezi. Muraatun lil ahadithi nabawiyati wal haqaiq alilmiya, tunasema hivyo kwa ajili ya kuchunga hadithi za Mtume na mambo ya uhakika wa kisayansi. Wa idha thabata, wakasema wa idha thabata ar-ru'yatu fi baladin, ikithibitika kuonekana mwezi katika nchi yeyote, wajaba ala almuslimina aliltizamu biha, inakuwa ni wajibu kwa Waislamu kulazimiana na kuona huko. Wala ibrata liikhtilafi almatali, hapana mazingatio watu kutofautiana miandamo, hapana mazingatio. Liumumi alkhitab bilamri bisawmi waliftar, kwa sababu amri ya Mtume alipoamrisha fungeni, fungueni, amri hiyo fungeni kwa kuona, fungueni kwa kuona, fungeni kwa kuonekana, fungueni kwa kuonekana, hiyo ni amri, haikulenga watu wa eneo fulani, watu wa jinsia fulani, watu wa rangi fulani, watu wa kabila fulani. Hapana, ililenga nini? Watu wote wale walioingia katika sifa ya nini? Muslimin. Nini? Qararat wa tawsiyat Majma'u al-Fiqhi al-Islami inasema hivyo. Sio ugaidi jamani, ni ilmu. Kwa ufupi, mmezipata hizo hoja? Itakuwa ni uadilifu tusinyamazie hoja yao wanaoitegemea, tuitaje. Alhadithu alladhi ya'tamidu alayhi almujizuna liikhtilafi almatali, hadithi wanaoitegemea hawa ambao rai yao wanajuzisha kuikhtilafiana matali. Hadithi hiyo inayosema hivi, maruya an Kuraibi, hadithi imepokelewa kutoka kwa Kuraib, anna Umma al-Fadli ba'athathu ila Sham, ila Muawiya bisham, kwamba Umma al-Fadli alimtuma Kuraibu, kamtuma kwa nani? Kwa Muawiya. Muawiya akiwa wapi? Sham. Sham aliyokuwako Muawiya ni Shamu ya ipi? Ni Damaska ya leo. Damaska ya leo iko wapi? Syria ya leo, makao makuu ya nchi ya Syria. Muawiya alikuwa huko akiwa ni mtawala. Qala Kuraib anasema faqadimtu shama, nikaenda Sham. Faqadaitu hajataha, nikamaliza shughuli aliyonituma nayo Ummul Fadli. Wastuhilla alayya Ramadan wa ana bisham, ukaandama mwezi wa Ramadhan na ilhali mimi niko wapi? Niko Sham. Faraaitu alhilala lailata aljum'ati, nikauona mwezi umeandama usiku wa kuamkia Ijumaa, siku ya Alhamisi usiku kuamkia Ijumaa. Thumma qadimtu almadinata fi akhir ash-shahri, kisha nikasafiri nikaenda Madina mwishoni mwa mwezi wa Ramadhani. Fasalani Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas wakati akiwa yuko Madina akamuuliza Kuraib, akamuuliza habari za kule, habari za Ramadhani. Thumma dhakara alhilala, kisha akanikumbusha mambo ya mwezi ulivyoandama. Faqala mata raaitum alhilala, akasema ninyi mwezi wa Ramadhani huko Sham mliuona lini? Faqultu, mimi nikasema raainahu lailata aljumaa, tuliuona mwezi usiku wa kuamkia Ijumaa. Faqala Ibn Abbas akasema kumuuliza Kuraib, anta raaitahu, je, wewe Kuraib uliuona siku hiyo ya usiku wa Ijumaa kuamkia usiku wa kuamkia Ijumaa? Faqultu naam, Kuraib akasema ndiyo, mimi pia niliuona. Waraahu nnasu wasamu, na watu wengine pia waliuona na walifunga. Wasama Muawiyatu, na Muawiya amirul mu'minin naye pia amefanyaje? Alifunga. Faqala Ibn Abbas akasema lakinna raainahu lailata sabti, lakini sisi hapa Madina tuliuona mwezi usiku wa kuamkia Jumamosi, yani walitaahari kwa siku nzima. Fala nazalu nasumu hata nukammila 30 au narahu, hatutoacha kuendelea kufunga mpaka tukamilishe siku 30 au tuone.
Maneno ya nani hayo? Ibn Abbas anamwambia Kuraibu, sisi tutaendelea kufunga mpaka tukamilishe siku 30 au tuuone. Kuraibu akamuuliza, fakultu ala taktafi biruyati Muawiya, hivi wewe Ibn Abbasi hutosheki na kuona kwa Muawiya Amirul Mu'minin aliuona Lailatal Jumaa wasama, hutosheki na ruya hiyo? Ibn Abbas akajibu akasema, la, hapana. Hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kama hivi ndivyo Mtume alivyotuamrisha. Shuta kaifa? Hii ndiyo hadithi inayotegemewa na nini? Na hawa jamaa almujizuna liikhtilafi almatali. Hadithi hii imejibiwa kama ifuatavyo. Shika hoja hizo, sitaki kueleza yote, muda hautatosha. Nataka nitoe tu vipande viwili ilivyojibiwa, ilivyotafsiriwa. Fusira hakadha. Awalan qala Shaukani, Imam Shaukani katika Nailul Awtar, baada ya kutaja hii hadithi akasema hivi: wa'lam anna al-hujjata inma fil marfu'i min riwayat Ibn Abbas. Elewa, jua fika ya kwamba hoja, tunazungumzia nini? Hoja. Jua ya kwamba hoja ni katika ile hadithi marfuu iliyopokelewa na Ibn Abbas, la fi ijtihadihi, si hoja katika ijtihadi yake. Mpo jamani, eh? Usulul fiqh inasemaje? Kama alim ametaja hadithi halafu ikaja ijtihadi yake, ijtihadi yake imetofautiana na hadithi, wewe mfuasi unafata nini? Unafata riwaya, hufati ijtihadi yake. Shaukani anasema alhujja fima rawahu Ibn Abbas fil marfu'i la fi ijtihadihi, hoja ni katika alichokipokea, alichokisimulia kuwa ni hadithi kutoka kwa Mtume, si katika ijtihadi yake. Kwa nini anasema hivi? Ni kwa sababu Ibn Abbas aliposema la hakadha amarana Rasulullah, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume. Ni kipi alichokiamrisha Mtume hapa? Hakukitaja. Sawa, ilikuwa aseme Mtume amesema hivi na hivi na hivi na hivi. Sisi tutakapoanza kufuatilia Mtume amezungumzaje kuhusu vitu hivi, akasema wala yakhtassu bi ahli nahia, kile alichokisema Mtume aliposema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, la tasumu hatta tarau wala tuftiru hatta tarau, msifunge mpaka muone, msifungue mpaka muone. Hii ndio riwaya aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, ndivyo Mtume alivyoamrisha. Na haya maneno aliyosema Mtume alipokusema, anasema kwamba fungeni mkiuona, fungeni ukionekana. Hili ni agizo kwa nani? Kwa wote, haikuwa agizo kwa watu maalumu. Hiyo ndiyo hoja. Na Ibn Abbas kusema la ni ijtihadi minhu, na ijtihadi ya mujtahid ni hujjatun lahu, ni hoja kwake. Ndio akasema Shauka, wa hadha la yahtasu bi ahli nahiyatin ala jihatin al-ifrad. Hii amri ya Mtume kwamba sumu wa aftiru liruyatihi, hii si hoja kwa kila mtu kwa kivyao, kwa kila mtu kwa kivyake. Bal huwa khitabu likulli man yasluhu lahu, bali hii ni adresi, ni amri kwa kila mtu ambaye anastahiki kupewa maneno haya, kwa sababu yeye ni nani? Min almuslimin. Akaenda Shaukani ila an qala Shaukani, walladhi yanbaghi i'timaduhu, na kinachotakiwa kutegemewa, huwa ma dhahaba ilayhi almalikiyatu, ni ule msimamo ambao waliuchukua walioendea watu wa Malikia, Wa jamaatu min az-Zaidiya, na kundi la Zaidia. Wa hakahu al-Qurtubi an shuyukhi, na Imamu Qurtubi kausimulia msimamo huo kutoka kwa mashekhe zake, annahu, ya kwamba idha raa ahlu baladin, ikiwa watu wa mji fulani watauona mwezi, lazima ahlul biladi kulluha, itakuwa ni lazima kwa watu wa miji yote kufanyaje? Kufunga au kufungua. Ndio msimamo wa jumhuri huo. Hiyo ni tafsiri ya kwanza hiyo. Inasemaje hiyo? Alhujja fi ma rawahu Ibn Abbas la fi majtahada. Na yeye hakutaja riwaya hapa, inama huwa ijtihaduhu. Tafsiri ya pili huwa anna Kuraiban kana rajulan wahidan fi al-khabar fi al-khuruj min Ramadan, ni kwamba Kuraib hapa alikuwa anatoa taarifa ya kumalizika kwa Ramadhani, naye alikuwa ni mtu mmoja. Walmarwiyu an rasulillah, lakini kilichopokelewa kutoka kwa mtume huwa qabulu shahadati alwahid fi sawmi, ni kwamba yatakiwa inapokuja habari za kuandama kwa mwezi wa saumu, taarifa hata ya mtu mmoja tunaikubali, tunafunga. Wala yuqbalu fil iftari, lakini taarifa ya kuandama kwa mwezi wa kumalizika kwa Ramadhani, sasa tufungue, taarifa hiyo haikubaliwi ila kama waliotoa taarifa hiyo ni watu wangapi? Wawili tofauti. Sio, mnaelewa? Yaani taarifa ya mwezi sio tu kuona mwezi, taarifa ya mwezi inakuja, tunatakiwa kuikubali taarifa hiyo, aliyetoa taarifa hiyo hata kama ni mtu mmoja. Lakini taarifa ya kuandama kwa mwezi wa Shawwal, ya kumalizika kwa saum, hiyo hatuikubali kwa mtu, tunatakiwa tuwe na mtu zaidi ya nini? Hapa Kuraibu akitoa taarifa kwa Ibn Abbas kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani, wakati yeye ni nani? Ni mtu mmoja. Ibn Abbas akamwambia la hakadha amarana Rasul, akiwa anakusudia nini? Kwamba hivi ndivyo alituamrisha Mtume kwamba mkiletewa taarifa ya kumalizika Ramadhani na mtu mmoja, msikubali taarifa ya mtu mmoja huyo, endeleeni kufunga mpaka waje zaidi ya mmoja. Ndio maana ya hakadha. Ama al'an, huku kwetu taarifa za kuandama kwa mwezi zinakuja na mtu mmoja, makundi, alafu watu wanakataa. Nakumbuka kuna mzee mmoja alisema mwezi unatuletea Mwanza kutoka Kigoma, taarifa za mwezi kutoka Kigoma. Hapana, lazima mwezi uandame hapa kwetu Mianjani. Mwaka wa juzi sijui taarifa ya mwezi imekuja kutoka Kondoa, wameambiwa mwezi tumeuona, wakasema hapana, mwezi wa kutoka Kondoa hatuutaki bwana we. Shuta kaifa? La hawla wala quwwata illa billah. Anakataa taarifa za umma mzima, anaikataa. Wanasemaje? Kwa nini tuwafuate wao? Kwani sisi tukiuona kabla yao watatufuata? Au mwasikigi wakisema hivyo? Kwa nini tufuate mwezi wa Uarabuni? Kwani sisi tukiona mapema kabla yao wataufuata mwezi wetu? Hiyo ni hoja batili hiyo, wala haitakiwi kusemwa hiyo. Mtu asitegemee kuwa ni hoja hiyo. Kama ilivyokuwa batil mtu kusemaje, kwani sisi tukipata mtume Mwafrika Waarabu watamfuata? Wako wanaosema hivyo. Kwa hiyo hii ni hoja batil, na hii pia hivyo hivyo ni batili hivyo hivyo, la yasluhu an yakuna hujja. Namalizia kwa kusema hivi, al-ikhtilaf sunnatun kauniyya shaa Allahu dhalik. Watu kukhtalifiana, watu kutofautiana, hiyo ni sunna ya Mwenyezi Mungu ya kimaumbile. Mwenyezi Mungu kaitaka watu wakhtalifiane ili zijulikane mbivu na mbichi, ajulikane mkweli na muongo ni yupi. Mwenyezi Mungu kataka hivyo, kataka na kaachilia hivyo, kaacha watu waishi hivyo, viumbe wake waishi hivyo hivyo, hali ya kuwa ni nani? Mukhtalifina. Qur'ani inasema walau shaa Allahu laja'alakum ummatan wahida, lau Mwenyezi Mungu angetaka Mwenyezi Mungu angekufanyeni ninyi muwe ni umma mmoja.
Kwenye mwelekeo mmoja, hutofautiani. Walakin liyabluwakum fima atakum, lakini kataka kakuacheni mukhtalifiane ili akupeni mtihani katika vile alivyokupeni. Fastabiqul khairati, basi shindaneni katika kutenda mambo ya kheri. Ila Allahi marjiukum, kwa Mwenyezi Mungu ndiko mtakakorejea, jamian, wote. Fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun, ili akupasheni akwambieni kuhusu yale ambayo ninyi mlikuwa mnafanyaje, mnakhtalifiana. Aya namba 48 Suratul Maida. Mahala pengine akasema walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin, lau angetaka Mwenyezi Mungu angewafanya watu ni umma mmoja, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka hivyo. Kwa hivyo hawatoacha kuwa ni wenye kukhtalifiana mpaka kiama kitasimama. Surati Hud aya 118. Mahala pengine Mwenyezi Mungu akasema walau shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an, lau angetaka Mwenyezi Mungu wangeamini walioko ardhini wote kwa pamoja. Lau Mwenyezi Mungu angetaka watu wote walioko ardhini wote wangekuwa ni waumini. Afa anta, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka. Afa anta tukrihu nnasa hatta yakunu mu'minin, hivi wewe utawalazimisha watu na kuwafanya wote wawe waumini wakati Mwenyezi Mungu hakutaka wote wawe, awalazimisha wawe waumini wote? Mwenyezi Mungu hakutaka. Surati Yunus aya 99. Watu wanavyohtalifiana, kuna watu wenye mioyo ya uhasidi huwa wanaingiza maneno yao ya kiuhasidi. Mbona Waislamu jamani mko hivi, mko hivi, mko hivi? Hapana jamani, ni kitu cha kimaumbile hicho, watu kukhtalifiana. Dini zingine zisizokuwa za Kiislamu, kanisa la Wakristo wa Orthodox, Krismasi kwao ni tarehe 7 Januari. Krismasi ni sikukuu gani? Ya kufa au kuzaliwa? Kuzaliwa kwa Yesu ni tarehe 7 Januari, wa Orthodox wanasema hivyo. Wakati wa Kristo wa madhehebu mengine yasiyokuwa ya Kiorthodox, Christmas ni lini? 25 Disemba. Wamekhtalifiana siku ngapi? Kuanzia 25 mpaka tarehe 7 Januari. Siku ngapi hizo? Siku 12. Waislamu wamekhtalifiana lini? Siku moja tu. Siku moja tu. Tarehe 1 na tarehe 2 ndio wamekhtalifiana. Hawa wamekhtalifiana siku 12. Sio kitu cha ajabu, binadamu wako hivyo, wameumbwa hivyo. Ila Allahi marjiukum fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun. Kazi Mwenyezi Mungu ndiye Mwenyezi Mungu kataka hivyo watu wawe hivyo. Sasa watu Mwenyezi Mungu kataka watu wawe hivyo, wewe unakimbilia serikalini kushtaki kwamba kwa nini wamekataa kufuata hoja yangu. Jenga hoja, tetea hoja yako kwa hoja, vunja hoja zao kwa hoja. Basi kwa nini kukimbilia serikalini huwa ni udhaifu huo? Nasema tena ni udhaifu tena mkubwa sana. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.